Anaitwa Jehova Ebeneza, anaitwa Jehova Rohi, anaitwa Jehova Elishadai, anaitwa Jehova Jire, anaitwa Jehova Yawe Makadesh. Huyo ndiyo Yesu. Na habari hii ilitolewa na Yesu alipokuwa amezunguka mitaani akitafuta watu atakaofanya nao kazi. Kama vile wewe leo hii Mungu amekutuma kwa hii nyumba, hajakutuma kukaa, amekutuma kufanya kazi. Haleluya! Wangapi wanasema niko hapa kufanya kazi na wala sio kukaa? Haleluya! So Yesu akiwa anazunguka mitaani akakutana na Petro. Petro alikuwa ni mtu ambaye anapenda kazi, na kuna kazi zingine si rahisi kwa watu wanaotoka katika maeneo ambayo yana bahari. Kazi ya kuvua samaki ni kazi mojawapo ngumu. Amen. Namba 1, unatakiwa kuvua samaki usiku, si mchana, maana samaki huona mchana. Sijui kama wanielewa. Amen. So Petro alikuwa ameshinda baharini akitafuta samaki. Kama vile leo hii wewe umezunguka, umeamini Mungu miaka 5. Some of you unataka Mungu akubariki mtoto. Some of you unataka Mungu akupe biashara yenye pesa. Some of you unataka gari. Haleluya. Some of you unataka muujiza ninavyoongea na wewe. Umezunguka, umeomba miaka mirefu, hakuna jibu hata moja. Unaona kama unaweza kata tamaa. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Petro. Biblia inasema alipokutana na Petro, Yesu Kristo akamwangalia hivi, ninaona akimwonea huruma, akamwambia, my brother, I can see you, wewe umechoka. Hii kazi umefanya kwa muda mrefu. Kuna kazi zingine unaweza fanya kwa muda mrefu na usipate jibu siku hata moja, na hata kama utapata jibu litakuwa jibu ndogo sana. Praise the Lord. Sasa Petro alipofanya kazi ya uvuvi kwa muda mrefu hakupata jibu hata moja. Biblia inasema kwamba akakutana na Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo. Sema.